Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mheshimiwa Spika, ninaomba mwongozo wako kupitia kanuni ya 76 ya kanuni za kudumu za bunge lako. Liko jambo limetokea wakati serikali inajibu swali namba 123 lililoulizwa na mbunge Pindi Chana kwamba pametokea parachichi ya Tanzania imekwenda Afrika ya Kusini tani 25 na imefika Afrika ya Kusini imeharibiwa na kutupwa kwenye takataka. Na mbaya zaidi, Mheshimiwa Spika, wamefanya hivyo wakati wanarekodi kwenye YouTube na kwenye WhatsApp. Na kama tunavyojua, wanunuaji wengi wa parachichi za Tanzania ni watu wa nchi za Scandinavia, Norway, Sweden na wengine. Sasa wanunuaji wa parachichi wetu wameona duniani kwamba parachichi yetu inaharibiwa, inatupwa kwenye dampo huku wanarekodi. Wakati nchi hiyo hiyo ya South Africa, apple zake zinaingia hapa kila siku. Na haitoshi, Mheshimiwa Spika, pia limetokea la kufanana na hilo kwamba mchele wetu wa wafanyabiashara wetu unaosafiri kwenda South Sudan umepita kule Uganda na wenyewe umezuiwa kwenda. Je, serikali ina tamko gani kwa kuona bidhaa zetu zinakuwa sabotaged katika medali ya kibiashara na bunge letu liko kimya? Naomba unipe mwongozo juu ya tamko la serikali kwa habari ya jambo lililotokea.
Waheshimiwa wabunge, ni kweli wakati Mheshimiwa Pindi Chana alipouliza swali yeye hakutaja nchi gani, lakini alisema bidhaa za kutoka hapa nchini kuna nchi ambazo zingine zina kama zikataa ama zingine zinaharibu. Na sasa Mheshimiwa Gwajima amesimama hapa akatutajia nchi mahususi ambazo bidhaa za kutoka hapa nchini zimepata huo msukosuko. Na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri hapa yaliashiria kwamba hiyo taarifa serikali inayo, na kwa kile alichokizungumza hapa amesema wao watachukua hatua nchi ambazo zinakataa bidhaa zetu na sisi tutakataa bidhaa zao. Kwa hivyo kwa muktadha huo hakuna kanuni yoyote iliyovunjwa, kwa sababu swali lilivyoulizwa na majibu ya serikali, serikali imeshatoa msimamo hapa kwamba nchi ambazo hazipokei bidhaa zetu na wao bidhaa zao hatutazipokea. Lakini nadhani ni jambo ambalo kwa sasa limetokea kwenye kilimo, linaweza mazao ya kilimo, lakini inaweza kutokea kwenye vitu vingine. Ni muhimu serikali ikaangalia namna ambavyo mahusiano yetu na hizi nchi inaweza kuyaweka mazingira ambayo na sisi tusionekane sisi ndio wapokeaji kila wakati, hata kwa vile vitu ambavyo tunao uwezo wa na sisi kuonesha kwamba vya kwao kama haviji na vyetu visiende. Ni utaratibu wa kawaida. Kama nchi haipokei wa kwetu na wa kwao pia wasipokelewe. Lazima kama nchi kuweka misimamo ya namna hiyo, na nataka kuamini kwa msimamo aliotoa hapa naibu waziri, kama msimamo wa serikali watachukua hatua hizi na sisi tutaziona zikichukuliwa hizo hatua. Kwa hiyo tunataraji kuanzia sasa kutoka kwenye hizo nchi zilizotajwa na zinginewe zilizotajwa, Tanzania ichukue hatua, na nadhani wabunge watakuwa wakiona na wao zikichukuliwa hizo hatua. Katibu.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.